Kama mwanaazamu tumecheza vizuri, lakini wamepata nafasi wamepiga, wametumia. Kwa hiyo swala mpira, swala kufunga ni kawaida.
Mmecheza
Uwekezaji mkubwa ndani ya Azam, lakini matokeo hayaji sawa na uwekezaji ambao unafanyika.
Uwekezaji kwenye timu lazima kuwe na miundombinu. Timu bwana lazima iwe na miundombinu. Swala kuperform hiyo baadaye. Tunaitengeneza timu yetu. Bila shaka itakaa vizuri suni.
Labda pengine Simba waliwazidi wapi katika mchezo wa leo na kukubali kipigo cha goli 2?
Mimi mwana sport walituzidi katikati, namba 8 namba 6 kwetu hawakuwa vizuri. Kwa hiyo walitawala vizuri sana. Matatizo makubwa yalikuwa kwa nani, Manyama, fullback wa kushoto. Alikuwa anacheza kama sio fullback, alikuwa anacheza kama namba 4, namba 6. Kwa hiyo alikuwa anashindwa kusolve majukumu yake, anafuata majukumu ya wengine. Kwa hiyo ilikuwa sababu Kibu Dennis kupiga cross na yeye alikuwa anafuta offside apandi. Kwa hiyo tatizo kubwa ilikuwa sehemu mbili, fullback ya kushoto na sehemu ya kiungo. Lakini sehemu zote tumecheza vizuri, tumefungwa ni sehemu ya matokeo.
Kwa hiyo mmekubali kwamba Simba ni bora msimu huu?
Sio bora, wote tuko bora. Azam, Yanga, Simba wote tuko sawa.
Kukosekana kwa wachezaji wenu muhimu leo ni moja sababu ya kupoteza mchezo.
Tunaweza kuwa ni sababu, kwa sababu hata Guardiola akishapata majeruhi anaongeaga bwana na wachezaji wangu muhimu hawapo. Kwa hiyo kitendo cha kukosekana Dube, Kangwa, nani Tegere imekuwa sababu, kwa sababu ni wachezaji ambao ni tegemezi katika timu. Kwa hiyo inakuwa inaweza kuwa sababu.
Mnakwenda kwenye mashindano ya Mapinduzi sasa. Mnadhani kwamba mnakwenda kupoza machungu ya kupoteza michezo mingi kwenye ligi?
Kwa sababu kombe la Mapinduzi ndio kombe la Azam, wenyewe wanajua. Na wanajua wana pressure kubwa huko Simba, Yanga wanajua kombe la Mapinduzi ni kombe la Azam, hatuna shaka nalo. Wachezaji watarudi, tutaperform vizuri na wajiandae kupigwa 5-5 kila game.
Kumbe uwezo wenu mkubwa ni Mapinduzi tu.
Yeah.
Mzee wa Mikito Nunu.